Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Inspector Blandina. Nafikiri watoto wengi kule watakuwa wananifahamu. Watoto awi? Awa. Watoto wananifahamu kwa sababu ni rafiki yao mkubwa. Yale mnayoyasema nyumbani wanakuja kuninong'oneza kuhusu ukatili. Wanakuja kuninong'oneza baba akasema hiki, mama akasema hiki. Lakini nimetokea dawati la jinsia na watoto Chang'ombe na ni inchaji wa dawati la jinsia na watoto. Sitakuwa na fadhila nisipowamegea mkate kidogo kuhusu masuala ya unyanyasaji. Masuala ya unyanyasaji yapo katika sehemu zetu, yapo katika maeneo tunayoishi, lakini yapo kwa ukaribu zaidi, yapo katika familia zetu. Lakini hao wanyanyasaji ni kina nani? Wanyanyasaji ni mimi, mnyanyasaji ni wewe, mnyanyasaji ni Muislamu, mnyanyasaji ni Mkristo, mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama. Tunapoongelea masuala ya unyanyasaji, watu wanajiuliza huu unyanyasaji ni nini? Labda kuna wengine wanasema kwamba huu unyanyasaji ni kitu limoja likubwa sana ambalo haliwezi hata kubebeka, halijawahi kuonekana, halifahamiki. Kumbe la hasha. Unyanyasaji ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunavifanya. Na huyo mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama, mnyanyasaji ni mwanamke au mnyanyasaji ni mwanaume. Ndio maana wakaita unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji ni matendo yale madogo madogo ambayo tunafanya nyumbani. Hata kuachana baba na mama bila kuwazungumzia watoto ni unyanyasaji. Na ndio huo unyanyasaji mkubwa ambao unatokea saa hizi ni kwa sababu ya matengano ya baba na mama. Baba na mama hatuwakatazi kuachana, lakini mnavyoachana fuateni taratibu. Fuateni taratibu za kidini, fuateni taratibu za kisheria. Lakini tunawasihi kabla mjatutengenezea hawa watoto ambao wanakumbana na janga kubwa la unyanyasaji, tunaomba muwazungumzie watoto. Mara nyingi hata vitabu vya dini vinasema kwamba baba ni kichwa na mama ni shingo. Hilo halipingiki. Baba kama ni kichwa hawezi kuzunguka bila usaidizi wa mama ambaye ni shingo. Mama ukifeli, misi baba amefeli. Na baba akifeli, misi mama amefeli. Kwa sababu ni shingo, jukumu la malezi kumbukeni ni la kwetu wote. Jukumu la malezi ni la baba, ni la mama. Lakini wamama wa saizi mpo, mnapenda kujisifia mimi ni single mother. Tena mnasimama kwa sauti kubwa, mnatangaza na mnajisikia mko na furaha kabisa. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Mungu hajatuagiza hivyo. Vitabu vya dini havijatuagiza hivyo. Vitabu vya dini vinatuelekeza kwamba ni malezi ni jukumu la baba na la mama. Na baba unaona ufahari kusema kwamba mtoto wangu analelewa na mama, mama si anajiweza? Hapana. Tukumbuke hata vitabu vya dini vimetuambia kwamba wewe ni kichwa. Haya tunayofanya saizi wakina mama ni sayansi tu na teknolojia. Zamani mwanamke alikuwa anakaa ndani, ni pambo la nyumba, ni pambo la mume wake. Lakini saizi tulipofikia, mwanamke ametoka anaenda kujitafutia, na mwanaume unaona ufahari. Labda niwaulizeni nyinyi wa baba, niwaulizeni nyinyi wanaume, ni mara ngapi huyu mama ametoka akarejesha kile kitu alichokipata kwenye familia? Ni mara ngapi? Au niwaulize nyinyi kina mama, ni mara ngapi mmetoka mmeenda kwenye vikoba, mmeenda kwenye SACCOS, mmeenda kwenye nini, kwenye vikundi vidogodogo vya kukopesha, kwenye ASA, kwenye Blaki? Ni mara ngapi kile ulichokipata ukarejesha ndani ya familia? Ngoja niwape msemo mmoja: uchungu wa mwana hasa, uchungu wa mwana hasa. Ni kweli kina mama mnaujua uchungu wa uzazi? Ni kweli kina mama mnaujua uchungu wa mwana? Mimi nathubutu kusema niliyokuwa hapa ni mwanamke, ni mwanamke mwenzenu. Ni mara chache sana mama akatoka alichotoka nacho akakirejesha kwa baba na kusema baba, nimepata hiki kitenge kwa majukumu ya familia. Ni mara chache sana, ni wamama wachache sana, kwa sababu mimi ninayezungumza hapa ni mama, pengine hata mimi nafanya hivyo.
Sisi wakina mama mara nyingi imekaa cha baba ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwangu. Eleweni kwamba huo ni unyanyasaji. Kina mama awi awa, eleweni kwamba huo ni unyanyasaji. Na thubutu kusema hapa niliosimama, wanaoongoza kwa unyanyasaji ni kina mama, nikiwemo mimi, kwa sababu hatujui nini unyanyasaji, na sisi tunasema kwamba unyanyasaji ni kitu kikubwa, kumbe ni kidogo. Wakina mama, mara ngapi umechinja kuku nyumbani kwako? Watoto, mama akichinja kuku mnapata nini? Shingo na miguu, mapaja, firigisi, yote ni baba. Huo si unyanyasaji? Kwa hiyo nyinyi mnafikiri unyanyasaji ni kitu gani? Ni kitu kikubwa sana. Watoto wawili, mara ngapi mmelisha chakula kwenye sahani za plastiki? Licha ya Dr. Janabi kuambia kwamba sahani za plastiki zina shida, sahani za plastiki zina madhara, lakini bado watoto wenu mmewalisha kwenye sahani za plastiki. Bado watoto wenu mmewapa chakula kwenye sahani zenye kreti. Watoto wanaogopa. Mnafikiri unyanyasaji ni nini? Unyanyasaji ni nini? Nimetoka kwa ajili yenu. Kabati ni mali ya baba. Kabati ni mali ya wageni. Sahani nzuri nzuri zote zimewekwa kwenye kabati ni mali ya wageni. Mara ngapi mgeni amefika nyumbani kwako ukamwambia aende akalale na watoto wa kike kwa sababu yeye ni mwanamke? Ukasema huyu ni mdogo wangu namfahamu. Nilipoondoka nyumbani alikuwa mtoto mmoja mwema sana, mtulivu. Ni mara ngapi umesema hivi? Unakijua anachowafanyia watoto wako? Huo ndio unyanyasaji, kwa sababu mjui hata mdogo wako hujui anafanyia nini watoto wako. Kwa hiyo usifikiri unyanyasaji ni kitu kimoja kikubwa sana. Wakina baba, mara ngapi wamefika ndugu zenu, kaka zenu, wadogo zenu, mkawalaza kwenye chumba cha watoto wa kiume? Ukamshauri hata mama, huyu ni mdogo wangu namfahamu vizuri sana, hana baya, huyu ni mtu mmoja muhimu sana. Hapo unavyoona tunaishi nyumbani kwa sababu ya huyu, kila siku anatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya posho hapa nyumbani. Ni mara ngapi? Huo ni unyanyasaji. Yule mdogo wako uliyemwacha nyumbani ndio anayekuja kuwanyanyasa watoto.
Na uzuri dawati la jinsia na watoto halifanyii kazi mezani, linakufahamu nyumbani kwa mtuhumiwa, linafahamu nyumbani kwa mlalamikaji. Lakini watu nyie mnavyotunyanyasa, Mungu hapendi, mtaenda kujibu mbinguni. Siku ya siku tukihitaji ushahidi, tumepeleleza vizuri, tukihitaji ushahidi mahakamani, tunamkuta muhanga kaama, mlalamikaji kaama, wote mlalamikiwa na anayelalamika wote wameama. Tuache shughuli ya muhari. Zamani mlikuwa mnasema polisi wanachukua rushwa, polisi wanachukua rushwa. Polisi angechukua rushwa bila kuwepo mtoa rushwa? Mnijibu, angechukua rushwa bila kuwepo mtoa rushwa? Msiwafosi askari kuchukua rushwa. Askari hawezi kuchukua rushwa kipindi mtoto wako amebakwa. Askari hawezi kuchukua rushwa kipindi mtoto wako amelawitiwa, kwa sababu tunajua ubaya unalipa mpaka kizazi cha nne. Nikikufanyia wewe ubaya mpaka kizazi changu cha nne kitapata shida. Hatuchukui rushwa. Ukiona polisi umempelekea kesi yako hujamuelewa, kama yupo chini yangu mimi, njoo kwangu mimi. Hata mimi usiponielewa, nenda kwa OCD. Hata OCD usipomuelewa, ana kiongozi wake RPC. Tusaidieni kuepuka hili janga la rushwa. Tunavyotoa taarifa za unyanyasaji dawati la jinsia, tukumbuke kuja kutoa ushahidi. Tuache muhari. Eti huyu aliyembaka mwanangu ni mume wangu, huyu aliyemlawiti mwanangu ni kakaangu, huyu aliyemfanyia unyanyasaji mwanangu ni jirani. Angekuwa jirani mzuri angemfanyia unyanyasaji mwanao? Angekuwa baba mzuri angembaka na kumlawiti mwanao? Baba mzuri afanyi hivyo. Kama baba anafanya hivi afungwe. Yaani hata kama mimi ni mume wangu nasema afungwe. Mnakuja kutuambia oh, sasa akifungwa nani atanilea? Jamani, Mungu atawachoma moto. Mungu hapendi hivyo vitu. Hapa duniani tunapita. Haya masuala ya unyanyasaji, yani Mungu anavyoyakemea mtaenda kujibu.
Ninyi mnawafundisha watoto waje waseme uongo. Sometimes mnatunga kesi za uongo ili mjipatie pesa. Hakuna pesa inayopatikana kwa njia ya dhambi. Hakuna riziki inayopatikana kwa njia ya dhambi. Tuseme kweli, tushirikiane na jeshi la polisi kusema pale kunapotokea unyanyasaji. Tuungane wote. Jeshi la polisi ni la kwenu. Bila nyie hakuna jeshi la polisi. Bila nyie hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tushirikiane. Baba na mama tukae tuongee na watoto. Majanga saizi ni mengi kuhusu masuala ya ukatili. Ni mengi. Tukae tuongee na watoto. Tusemezane nao. Japo jeshi la polisi linajitahidi saizi kupita mashuleni kuanzia chekechea mpaka vyuo, lakini bila nyie hatuwezi. Jeshi la polisi limeundwa na wananchi na ni la wananchi. Tunapokea mishahara kupitia posho za wananchi, sio tunapokea mishahara kupitia rushwa, sio tunapokea mishahara mwanao akinyanyasika. Tushirikiane, tupunguze unyanyasaji. Watoto awi awa, mimi nimeshaongea sana na nyie shuleni, lakini bado nasisitiza, msikubali kunyanyasika. Kama wazazi hawawezi kuongea na nyie, Afande Blandina yupo, nitaongea na nyie awi, na nipo tayari kuwalinda na kuwatetea sehemu yoyote. Kama baba atakufanyia unyanyasaji au mama atakufanyia unyanyasaji, usisite kusema, kwa sababu mama akikufanyia unyanyasaji na baba, sio kwamba utaacha kusoma. Serikali ipo na imeandaa mipango mikakati kwa ajili ya wewe. Kwa hiyo usiogope kwa sababu mama akakurudisha nyuma. Tumeelewana eh?
Hayya 'alal falah.